Ni wakati mwingine tena wa kutazama show ya NBC Premier League, ligi kuu ya Tanzania bara,
Kamati ya tuzo ya shirikisho la kandanda nchini Tanzania TFF, Highland Estates Mbarali Ubaruku Mbeya, moja kati ya viwanja ambavyo vimekuwa nadhifu sana.
Ama wajukuu wa Mbogo Maji Ihefu Football Club ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri katika michezo ya NBC Premier League, katika michezo ambayo wamecheza. Mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City walipata ushindi mabao 2-0 hapa hapa, mabao ya Adam Omar Adam Salum Masalanga, leo akimpokea kijana Fikirini Bakari. Baadhi ya mabadiliko tu katika mchezo leo na hususan katika kikosi cha Ihefu wajukuu wa Mbogo Maji wakiwa wanakwenda kusalimiana na waamuzi wa mchezo wa leo ambao wana kazi kubwa ya kusimamia sheria 17 za kabumbu. Line up ya waamuzi katika mchezo huu kama inavyoonekana katika uwanja huu wa Highland.
Mwalimu John Simkoko akitambulishwa kama kocha mkuu.
Hans van der Pluijm na Matias Lulu kama kocha msaidizi wako pembeni wakiwa wanaangalia hapo. Tazama, ameshusha ile jacket ya kikosi cha Ihefu. Badiliko ni la mchezaji mmoja anikiza silaha za maangamizi katika kikosi hiki, lakini kwa Singida Big Stars
Alama tatu ambazo zitaendelea kuwa kwenye mazingira mazuri kwenye msimamo wa NBC Premier League.
mwamuzi wakati akianzisha kabumbu ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League kwa Nixon Kibabage, wanakutana katika timu mbili tofauti. Haya, Bruno Gomez kamata Hussein France Kazadi jaribu kupita France, mmoja asema hakuna foul hapo. France Kazadi,
Aliwekewa njia ile Yahya Mbegu katika udhibiti imara kwa kichwa
Onditi, Obrey Chola Chirwa na mzee mzima CG Pascal Chirwa Obrey
ya Obrey Cholo Chirwa. Kipimo kilizidi kidogo na mlinda mlango alikuwa amesogea mbele kidogo, alifungua macho Obrey Cholo Chirwa, jaribio lake ambalo alijazaa matunda.
Yahaya Mbegu jaribu kuichota ndani, nafasi kwa Ihefu. Obrey Chola ambia mko wapi? Yahaya Mbegu, Mbegu kapita. Oh, Mbegu kapita, pasi imekataa ile. Yahaya Mbegu anafanya vitu vikubwa, lakini mpira wake wa mwisho unakuwa hauna faida. Bright J yuko wapi huyo hapo? Kaenda tena chini kama kawa
Sasa hivi imekuwa ni faida kwa upande wa overlap Ihefu. Angalia pia namna ambavyo Lenny Vedastus Kisu alikwenda kumuondoa kwenye njia Bright J,
kwenda kucheza mpira pale. Bruno kaichinja mno ile mpira umekwenda nje, goal kick.
alichinja ile ambayo Bright J
Hii ndio alikuwa anakwenda,
Nyoso alimvuta jezi, alivuta jezi kidogo, aliondolewa kwenye njia na mlinzi wa kati Juma Said Nyoso.
akawa anasubiri mwamuzi.
Hans Van
Samuel John Onditi anaondoka, anamwacha Never Tigere. Never Tigere, mpira unakwenda nje, kwenda kucheza ule mpira Never Tigere, lakini kaenda nje,
alifanikiwa kuivusha kwenye ukuta,
kaenda chini. Bright J kama kawaida kwenda kucheza mpira sasa huku katika njia damu, lakini kwenda kucheza. Oh, hey, alitoka Benedict Haule.
alimzidi kasi CG Pascal. Maamuzi sahihi ya mlinda mlango Benedict Haule, light kama angebaki.
Kibabage, Fego Rodrigo. Kibabage amewini na anajaribu kupambana kule kuweka cross moja ndani huku. Hiyo hapo mpira unakwenda nje. France Kazadi,
Mlinda mlango Hussein Masalanga alitoka mlinda mlango pasipokuwa na mahesabu kama atauwai ule mpira. Kosa tulivu.
Bruno Gomez, France Kazadi, mpira unakwenda nje. Cheza ule mpira France Kazadi
Nafasi ya pili Bruno Gomez fanya kazi kubwa ya kumtengenezea, alikuwa on space, alipaswa kuongeza utulivu, kuwa makini, papara nyingi. Nafasi ya pili
kwenda kurusha Nicolas Gian Mbegu, Naondoka Yahya Mbegu, anajua boli kijana huyu kachelewa, kawekwa chini, ni foul.
Nafasi ambazo anazitengeneza.
Hao ndio wajukuu wa Mbogo Maji. Supporters hao. Pamoja na kibaridi baridi cha hapa, wengine hawana baridi mwanzo mwisho.
Na leo mvua imenyesha.
Bright J anakwenda nje akiwa anaonekana kama hajaridhika hivi. Bright J.
Kama hajapenda kile ambacho mwalimu amekifanya. Kuna kitu ambacho amekiona mwalimu Hans van Prime Medie Kagere
Bright J huyo hapo anazungumza na mwalimu Hans van Prime kuridhia, akiwa anapokewa na Hamadi Waziri. Ismail Ihefu aondoe Ihefu panda sana. Jaribu kucheza sasa huku Nicholas Wakirwa dada mpira wake kwa mrefu huku kwenda nje. Rodrigo Fegu anajaribu kuingia sasa, Nickson Kibabage
kuzuia.
kwenda kucheza. Bruno weka kona moja ndani, wanakataa. Rafael Daudi Loti, Said Hamisi Juma Ndemla, mpira wake unakwenda nje. Adam amefanikiwa. Adam Omar Adam kamata mlinda mlango Benedict Haule. Hii
Jaribio zuri sana ambalo ametengeneza Adam. Aliweka ile mlinda mlango Benedict Haule, save ya maana alijitengenezea wakati anaitengeneza safari, lakini amepiga shuti ambalo limekuwa lina faida kwa upande wao. Kazi kubwa sana ambayo anaifanya Yahya Mbegu, aliwapita wachezaji wawili. Kazi kubwa sana ambayo anaifanya mlinzi wa kushoto wa Ihefu.
Janet Balama msimamizi msaidizi nambari 1. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika katika mchezo huu. Lala mkono buriani NBC Premier League. Ihefu Jiko Mbogo Maji tayari. Mwamuzi kutoka kule Arusha Linus Joseph akianzisha dakika 45 za lala mkono buriani. Tusubiri tuone.
Mjarabu kabisa akiwa anashuhudia mbungi ikiwa inatandikwa hapa.
Haya. Wadada amefanikiwa kupita Nico Rafael Daudi Loti kamata mlinda mlango Benedict Haule.
Jaribio zuri sana ambalo anatengeneza Ihefu, kazi ikifanywa na Nicholas Wakirwa dada akimtengenezea Rafael W Loti, mzuri sana kwenye kupiga shuti ambalo
Mrefu sana Wadada kina amefika Adamu Omar Adam. Adamu kwa cross moja ndani huku. Cheza kule CG Pascal Wawa kwa Andabwile Azizi. France Kazadi Medie Kagere kwenda kucheza ule mpira. Onditi anakamata mpira ule. Toka. Obrey Chola Chirwa kapiga chenga, imekataliwa. Mbegu anawatafuta wako wapi? Kaupoteza ule mpira. Mwamuzi anasemaje? Mkwaju wa penalty. Mwamuzi anasema mkwaju wa penalty. Yuko pale chini. Tazama ilivyokuwa. Alikuwa anakwenda Rashid Juma. Akaenda ikawekewa hiyo hapo na CG Pascal Wawa.
kwa marejeo ya picha CG Pascal akucheza mpira. Mahesabu ya pigaji na mlinda mlango.
Never Tigere dhidi ya Benedict Haule, mkwaju wa penalty kwa Ihefu wajukuu Mbogo Maji. Nini ambacho kitamuliwa hapa? Tazama Never Tigere. Tigere anapoteza mkwaju wa penalty. Kapoteza penalty Never Tigere. Amecheza Benedict Haule.
Mahesabu ya mlinda mlango, pigaji alimuonyesha kule ambako anaupeleka ule mpira, aliukata akaufuata mlinda mlango Benedict Haule. What a save.
Penalty na Never Tigere kwa kuna moja ndani sasa unachezwa huku. Goal kick. Bruno Gomez jaribu kuiweka tena kwa MK14. Mpira wake umekwenda nje Medie Kagere.
Uwezo mkubwa sana.
Haya. Jaribu kusogea nao tena huku. Katika njia anapita nao Nicolas Giano kwa cross moja ndani huku. Oh, ndani ya kamba. MK14 anaiweka kambani ile. Alafu ashangilii MK14.
Cross dongo ilipigwa katika lango la Ihefu, akaenda kazama nayo, amefunga alafu hana furaha vile vile. MK14 Medie Kagere, tazama Said Hamisi Juma ndiye mlaka iweka pembe kwa Nico Jean, ikaenda cross dongo, hakuna cha kufanya kwa Hussein Masalanga.
Kabisa. Nafasi nzuri sana ambayo inatengenezwa, uzoefu mkubwa sana wa MK14 Medie Kagere anagonga kichwa free mbele ya Juma Saidi Nyoso na kuwatanguliza Singida Big Stars, wakianza kutengeneza kupitia kwa Saidi Hamisi Ndemla ambaye alimwekea Nicola Jean.
Jia Adam kaenda kutoa nje, Adam babatiza mpira kona. Mtuman kocha Matias Lule kwa upande wa Singida kwenda kucheza no. Mwamuzi anasema sijaona, niliona mwanzo tu ile. Kwenda kutoa nje mwenyewe Never Tigere. Je.
Mpira wa Never Tigere alimgonga Azizi Andambwile kwenye mkono wakati anaenda kuondosha ile mpira,
Yakuba chukua nafasi Adam Omar Adam. Mabadiliko hayo kwa upande wa Ihefu. Yacouba Songne mechi yake ya kwanza akitokea kwa wananchi. Yakuba anaye kwa chini kule ni foul. Hakusubiri mpira utulie. Yakuba amekuwa na haraka. Sasa anacheza mpira kaekewa tu sema kiaina tu ile.
aliwekewa ile
Hiyo hapo na Rodrigo Fegu.
alikuwa chap chap kwa ajili nzuri sana kwenye kupiga mpira uliokufa. Samuel Ondit
Samuel John. Oh, Yakuba! Yacouba Songne ameingia kama dakika mbili zilizopita, anakwenda kuwainua wajukuu wa Mbogo Maji akiwaambia bado nimo, niko vizuri, niko mzani. Makamu mwenyekiti Godi Godi Ihefu, lakini pia Hanifa Tiga iko hapo na anashangilia kweli kweli. Wana Mbogo Maji wameamka, wana level scoreboard. Tazama, tazama mechi, Josim Mkoko alikuwa yuko hapo. Tazama, hiyo ndio foul ambayo ilikuwa imezaa mkwaju wa foul ile ambao ulikwenda kuchezwa na Yakuba.
kabisa, ni mahesabu mazuri ya mpigaji Samuel Ondit. Yacouba Songne anakutana nayo kwenye njia, ni press kidogo tu inampoteza maboya mlinda mlango Benedict Haule. Iliwekwa chini chini, akaipraise kwenye nafasi Yacouba Songne na kulevel scoreboard. Wanambogo Maji anarejea kwenye njia.
Ibrahim Wajib Migomba, Zoma Korokoro, Rodrigo Fego naye anaitwa Rodrigo Fego. Sadun akichukua nafasi yake Nasoro Sadun, kama jaridhia hivi fans Kazadi. Mahundi, Yakuba, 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 mpira umekatika ama umekataa wa Yakuba na umekwenda nje.
Position ilianzia kwa Joseph Mahundi, kwa kwenye nafasi Amres Mchimba, Yacouba Songne, Bruno Gomez
Kuna kazi ya kutembea na Bruno Gomez. Mchezo ndivyo zi foul. Juma Said Nyoso anakwenda kupata kadi ya njano. Kwenda kucheza ndivyo sivyo Nasoro Saduni.
waliupoteza ule mpira na alikuwa kwenye njia Saadun. Chokifanya kukifanya Juma Said Nyoso ni kwenda kucheza mtu badala ya kwenda kucheza mpira.
Weka mpira moja mrefu ndani, Bruno kamata Masalanga. Rashid jaribu kuiweka katika njia sasa na iko Wadada. Wakiro. Beki leo anapiga cross dongo.
Aliweka Nicholas Wakili wa dada
Jaribu kuweka mpira moja ndani huko. Bruno oho, Bruno. Bruno cheza mlinda mlango. Iko ni miongoni mwa nafasi nzuri kwa Singida Big Stars kuweka mpira ndani ya kamba.
sana Bruno Gomez, mabao 9, ilionekana kama haina madhara, alifanikiwa kureceive ule mpira, shuti hafifu la Bruno Gomez au kujaa kwenye mguu, makosa ya Leni Kisu, fanya save ya maana mlinda mlango Hussein Masalanga.
Medie Kagere.
Lene Vedastus kaupoteza MK14 sasa. MK14 golini hakuna goalkeeper. Mwamuzi anasema ni foul. Mwamuzi anasema ni foul kuelekezwa Ihefu.
8 alimtambuka Leni Kisu Medie Kagere, akatokea mlinda mlango Hussein Masalanga akaficha zile njia. Medi akitaka kurudi nyuma, Hussein Masalanga alimgusa kidogo.
Inakwenda kuchezwa ile sasa. Ibrahim Jimmy Gomba anababatiza ile. Wanafanikiwa kuondosha ule mpira vijana ama wajukuu Mbogo Maji. Andabwile Azizi. Nyanyua mpira moja mrefu ndani huku. Kamata mlinda mlango. Kwa miongoni mwa nafasi nyingine MK14.
Nafasi moja adhimu kabisa, aligonga kichwa ambacho hakikuwa na nguvu, akafanikiwa kwenye nyuma yake mlinda mlango Hussein Masalanga.
Hatimaye dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League zinamalizika katika dimba la Highland Estate Mbarali Ubaruku, timu zote mbili zikigawana alama 1-1, akiwa na sujudu mlinda mlango Hussein Masalanga, Bruno Gomez akiwa hoi taban. Full time Ihefu wajukuu wa Mbogo Maji 1, Singida Big Stars 1. Hadi wakati mwingine, kwaheri.